Vizuri anaunyaka golikipa Jeremiah Kisubi, aliruka vizuri John Raphael Bocco. Bado ameendelea kumtishatisha kwa vichwa, lazima anamwambia atakufunga tu leo, ndio mipira yake.
Ya, Simba wamefanya mashambulizi mawili bora zaidi katika lango la Tanzania Prisons, lakini golikipa Jeremiah Kisubi alikuwa anafanya mahesabu yake, kanuni zake zilikuwa bora zaidi kuweza kuendana na kasi ya mashuti waliokuwa wanapiga kina Shomari Kapombe, lakini kichwa alichokuwa anapiga of course kina John Raphael Bocco, Khalid Msabaha.
Luis Jose Miquissone anaambiwa ni offside. Alipokea pande kutoka kwake Pascal Wawa, alimwangalia vizuri kwa kimo chake, lakini line 2 anasema hii ni offside na ipigwe. Mpira unapigwa kuelekea katika lango la timu ya Simba. Tayari anakwenda kupiga pale Vedastus, piga mpira mrefu huku, lakini huku tena naambiwa ni offside. Golikipa Aishi Manula amekwisha anza haraka haraka kwake Pascal Wawa. Pascal Wawa anasogea, Pascal Wawa anapiga mpira mrefu kutafuta Shomari Kapombe, huku yuko wapi? Narudi tena, amegonga kichwa vizuri kwake Shomari Kapombe, tena anaweka chini kwake Pascal Wawa, Pasco Wawa kwa Bernard Morrison, anapigwa mpira mrefu kwa haya, afanye nini sasa? Anaingia ndani kama kawaida yake. Bernard Morrison anatisha, anaingia ndani, mtafuta John Raphael Bocco kwake Mutshimba Kope, Chris Mugalu anaweka chini, lakini vipi, wanaondoka sasa Tanzania Prisons, na huyu ni Adili Buha. Adili anasogea na amisha upande huko, anamtafuta Jeremiah Juma anawekwa chini. Mwamuzi anasema hii ni foul, ipigwe kuelekea katika lango la timu ya Simba. Dakika 31 kipindi cha pili, na sasa nampa mike mwanamichezo mwenzangu Hosea Mchopa kuendelea na dakika 15 zilizobaki.
Naam, ni Khalid Msabaha akitamba na alipata bahati ya kutangaza bao, lakini bao likakataliwa. Bao la Chris Kopa Mutshimba Mugalu. Simba roho juu sasa, macho atoka, watazama dimba la Mkapa kama wageni, wakati wao ndio wenyeji. Mambo ni magumu unapozungumza nao, mambo ni magumu kwa mashabiki wa Simba. Wachache wameendelea kuwa na imani na kushangilia kuhakikisha wanapata matokeo. Kocha Didier Gomes da Rosa anazungumza na Bernard Morrison.